Naam, tunaanza movie yetu na huyu jamaa akiwa amemtoa out huyu binti aitwaye Isadora. Isadora yeye akiwa biza anashusha vyombo, jamaa akawa yupo biza anajisemea moyoni akidai kwamba anakunywa sana. Anaendelea kutafakari itakuwaje huyu mwanamke akigundua kwamba yeye sio rubani. Kumbe mshikaji kamdanganya bibie kwamba ni rubani bwana. Isadora alianza kushukuru akidai amefurahi sana, huku akimwagia sifa jamaa kuwa anaonekana mwanaume anajielewa na kujitambua. Jamaa aliona ni wakati sahihi kwake kuanza kutupa ndoano. Bahati mbaya akajichanganya na kumshika mkono Isadora. Ambacho akijui ni kwamba huyu mwanamke ukimgusa anaanza kusikia unachokifikiria. Jamaa akiwa anatafakari kwamba amepata mwanamke mzuri, Isadora yeye aliendelea kushangaa akisikiliza mawazo ya mshikaji. Jamaa naye akawa amegundua kwamba kuna kitu hakipo sawa. Akiwa bado anamuuliza kuna shida gani huku akiendelea kutafakari mambo yake, mkewe akapiga simu. Jamaa anaendelea kujisemea moyoni akidai mkewe ampumzishe. Sio mwanaume wa kwanza mwenye watoto wengi anayetamani kula maisha. Alipomaliza kuichungulia na kuhakikisha kwamba ni mkewe aliyekuwa akipiga, alikausha na kutunga uongo fasta akidai kwamba anapigiwa simu na shirika la ndege analofanyia kazi. Isadora alimkatisha fasta, akaanza kulalamika, Mwenyezi Mungu, nimekosea nini? Kwa nini mimi kila siku? Mshikaji yeye hajui kinachoendelea, anaendelea kuuliza hivi kuna shida gani mama? Isadora alimnyamazisha huku akiendelea kulalamika, akidai ni bora angetumia muda ule kufanya mambo mengine. Angelijua angebaki zake nyumbani akiandika vitabu kuliko kuja kupoteza muda na mwanaume mjinga. Jamaa alianza kumuuliza kwa nini anamuita mjinga. Isadora alianza kumchamba, kwa nini amdanganyi kuwa ni rubani? Jamaa alishangaa na kuanza kumuuliza ikiwa ameongea hadharani, maana anachokijua ni kwamba yeye amefikiria tu au bibie ni mchawi. Isadora akadai kuwa ni mchawi ndio, na anaruka usiku na usiku atamfuata aende kumnyonya damu. Jamaa alipata uoga na kuanza kuomba pewe muda wa kujieleza. Isadora alichukua begi lake na kunyanyuka mara moja akimtishia kumwagia kinywaji. Alizidi kumchamba na kuondoka, huku jamaa naye akiendelea kubembeleza akiomba pewe nafasi ya kujieleza. Alipofika nyumbani alimpigia simu rafiki yake aitwaye Bubes akilalamika. Rafiki yake alimuomba kutulia akimwambia kuwa ipo siku atampata mwanaume wa kweli. Isadora alionekana kupingana naye akidai kwamba kipaji chake cha kusikia mawazo ya watu kinamponza sana. Aliapa kutokubali tena kwenda out na mwanaume, yani amechoka. Siku iliyofuata asubuhi, Isadora akiwa anaendelea na uandishi wake, rafiki yake Bubes alikuja kumtembelea. Baada ya kusalimiana na kukaa, Isadora alianza kumsema rafiki yake akimwambia kuwa amevaa nusu uchi. Rafiki yake alimjibu kwa nyodo huku akitingisha matiti akidai kwamba ni mrembo na aache alinge. Alianza kumtibua akimshika na kumwambia naye awe anajiachia. Kiutani Isadora alimkanya asimguse tena na kumwambia kwamba yeye sio kama yeye wa kujiachia achia. Rafiki yake alianza kumuulizia ikiwa jamaa aliyekuwa akimlalamikia ameshampigia simu tayari. Isadora alimueleza kuwa alimblock akiwa bado njiani anarudi nyumbani. Aliendelea akisema kuwa ana hofu ya kwamba hata kuja kupata mtu wa kuishi naye. Rafiki yake Bubes alipomuuliza kwa nini anasema maneno hayo, alianza kumkumbusha kwamba kwake ni ngumu, maana watu wa karibu yake akiwagusa kila kitu wanachokifikiria atakijua. Hivyo inampa wakati mgumu kutengeneza marafiki, hata kuwa na mpenzi pia. Rafiki yake Bubes kwa utulivu alimkumbusha jinsi gani alivyomsaidia huko nyuma, akimkumbusha kuwa siku ya kwanza alipokutana na kuanza urafiki ni siku aliyokuwa amepanga kwenda kujiua, maana kipindi hicho alikuwa ametoa mimba na kuambiwa kwamba hatazaa tena. Ila alipokumbatia na Isadora, Isadora aliyasikia mawazo yake na kujua alichokuwa anapanga kufanya, hivyo akamkataza. Rafiki yake alimshukuru sana na kumwambia kuwa ni mtu muhimu sana katika maisha yake. Alimpa mkono na kuendelea kumpongeza akimwambia kwamba kipaji alichopewa amekitumia vizuri, hivyo ajisikie amani na kuamini kwamba ipo siku atakutana na mwanaume wake wa maisha. Waliendelea kuongea hadi rafiki yake alipomshauri kujiunga na mitandao ya watu wanaotafuta wapenzi kama Kipepeo, Swahili Dating App, na imani watu wa Kenya na Uganda watakuwa wananielewa haswa. Ila Isadora kwenye swala la mapenzi alionekana kuwa mzito. Yaani Isadora muda wote ni yeye na kazi, kazi na yeye. Akichoka mtu anayempigia simu ni rafiki yake Bubes. Tatizo ni kwamba muda mwingine akimpigia Bubes anakuwa busy na mpenzi wake. Isadora huwa anaishia kulalamika anapoona hapewi attention. Na mtu mwingine anayempigia simu ni mamake. Siku hiyo alipompigia mama yake akamwambia yupo anajiandaa kuelekea kanisani, hivyo amwache afanye haraka asichelewe. Isadora alilazimika kumwaga na kukata simu. Aliendelea kulalamika akijiuliza ni kitu gani afanye. Akijaribu kuendelea na kazi anashindwa. Hata hamu ya maji hana. Baada ya kutafakari kidogo alitoka na kwenda kuchukua kinywaji. Aliporudi alichukua remote na kutaka kuanza kuangalia movie. Ila wazo likamjia na kuamua kujiunga na moja wa mtandao wa watu wanaotafuta wapenzi. Moja kwa moja alipakua app fulani hivi na kuanza kujiunga. Juu ya uchovu na upweke alipitiwa na usingizi. Baada ya masaa matatu alipojishtua na kushika simu yake, hakuamini alichokiona. Hii movie inaitwa Yours Before Words. Inapatikana kwenye YouTube channel ya Maurice Sam TV. Bonge la movie. Ikiwa wewe ni mgeni hapa, nikukumbushe kusubscribe ili uendelee kupata kazi zetu bora. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare ili kazi zetu ziwafikie wengi. Unayemtega sikio ni mimi Evra Shadrack Kamangila, the guy from East Africa. Twende kazi. Tunaendelea movie yetu na huyu jamaa aitwaye Zevi akiwa ofisini kwake. Msaidizi wake binafsi akamfuata na kumwambia kwamba kuna ratiba zimebadilishwa. Kama ofisi kuna mambo walikuwa akiyafanya Jumapili ila wamehamishia Jumamosi. Katika hilo Zevi hakuonekana kupingana naye, akasema haina shida. Maana msaidizi wake binafsi alidai kuwa Jumapili ni muda wa kwenda kanisani na kukaa na familia. Sijui hayo kaambiwa na nani.
Alianza kugombana alipomwambia kwamba kwenye tamasha linalofuata itatakiwa jamaa avae suti. Xavier anaonekana kupingana naye vikali, msaidizi wake naye akionekana kubaki kwenye msimamo. Walifika mbali hadi Xavier aliposema kuwa yeye sio pasta, anachokifanya tu ni kufundisha mambo ya biashara, hivyo sio lazima avae suti. Msaidizi wake binafsi alimwambia kwamba lazima avae suti ili aonekane kiprofessional zaidi. Baada ya kuvutana vutana kwa muda, Xavier akakubali sheria na kumwambia kuwa yupo makini sana na kazi yake. Msaidizi wake alifanya ishara ya kumsaluti akimwambia kuwa anajifunza kwake. Upande wa Isadora kwenye ule mtandao alikuta meseji nyingi sana. Akawa hata amini kwa kuwa alipata wafuasi wengi kwa muda mfupi. Yaani kwa masaa matatu alikuwa tayari ameshapata wafuasi 2000. Meseji 27 za wanaume waliokuwa wakimuomba atoke nao deti. Upande wa Xavier tunamwona ameshafika nyumbani huku anasoma zake kitabu. Mfanyakazi wake naye kando anamaliza kazi na kutaka kuondoka. Walipokuwa wanaongea akimuuliza ikiwa kuna kitu kingine angependa mfanyie kabla ya kuondoka, aligundua kuwa Xavier alikuwa anasoma kitabu kiitwacho Zawadi ya Adimu. Alipoonekana kushangaa na kumuuliza, Xavier alisema ndio na kumuuliza yule mfanyakazi wake kuwa anasoma vitabu. Alijibu kuwa naye kile kitabu anacho na anapenda kusoma vitabu sana. Kitabu jamaa anachokisoma na ambacho anakizungumzia kiliandikwa na yule mwanamke Isadora, na humo ndani aliandika kuhusu kile kipaji chake cha kuweza kusikia mawazo ya watu. Ndio maana kitabu akakipa jina la Zawadi ya Adimu. Mfanyakazi wake alimwaga akimwahidi kwamba akiendelea kukisoma atakipenda zaidi. Bubesi bwana leo kaja kwa rafiki yake, ila hana furaha maana mpenzi wake amemchiti. Akiwa anamsimulia Isadora, yeye alionekana kuleta mitani. Bubesi anasimulia kwa hisia akisema alivyoumizwa na tukio, ila Isadora yeye ndo anazidisha utani. Vitiko vilizidi kiasi kwamba rafiki yake aligundua kuwa na mkejeli. Alipomuuliza Isadora aliangua kicheko. Bubesi yeye anaendelea kulia huku akiongea kwa hisia. Kumbe ulikuwa unanicheka muda wote, mimi naongea au mwenzangu unanikashifu kweli? Isadora aliendelea kucheka na kumwambia kuwa hajisikii vibaya kwa kumcheka. Anajisikia vibaya kwa tukio alilofanyiwa, ila kwa kumcheka ana haki ya kumcheka na ataendelea kumcheka, maana shamshauri sana achane na huyo mpenzi wake ambaye hafai. Alianza kumchana rafiki yake na kumwambia kwamba jamaa hampendi, ache kutumika kama mpumbavu. Huwezi kupendana na mtu ambaye anakuchiti leo, kesho anakuja kuomba msamaha alafu unarudiana naye. Bubes alizidi kulia, Isadora ikabidi ambembeleze, ila hakusita kumwambia kuwa anajua atamsamehe tena. Tunamwona Isadora ameshaanza kwenda date na wale majamaa na kukutana nao mtandaoni. Huyu wa kwanza amemdanganya kuwa ni pasta na kumwambia kuwa linki ya yule mtandao ametumiwa na Mwenyezi Mungu. Jamani, wanaume wenzangu wengine waongo hadi wamepitiliza. Eti Mwenyezi Mungu ndio kamtumia linki kweli? Pasta wetu baada ya kujinadi sana akamtaka waombe kwa pamoja. Isadora wala hata hakusita. Walishikana mikono, jamaa akaanza kuangusha maombi. Jamaa akiwa anaomba akaanza kumfikiria mtoto akiwa tayari kitandani, akidai kwamba vidole vyake laini vikiwa vinamgusa ataenjoy zaidi. Yaani anatamani wapate nafasi aiguseguse maiki yake na kuanza kuimba. Isadora akashaanza kukeleka kinoma noma, huku jamaa akiendelea kusema fire fire. Alimtolea uvivu na kumtaka mwachie mikono huku akianza kumtukana, maana alijua kila kitu kinachoendelea. Pasta wetu alishtuka na kuanza kumuita bebi akimuuliza kuna nini. Isadora alimkanya na kumwambia akimuita bebi tena atamtwanga kibao. Aliponyanyuka na kutaka kuondoka, pasta akasema lakini wewe ndo tunaendana. Kwa hasira Isadora alimfinya sura huku akimtukana na kuondoka zake. Jamaa mwingine tu alipokutana na kushikana mikono, alianza kumkadiria mikao gani atakayomkalisha, akidai kuwa atampigisha chumba mboga na misamba kama yote. Ambacho hakijui ni kwamba Isadora anasikia kila kitu. Uvumilivu ulimshinda, kamwachia mkono akimuuliza na shida gani. Jamaa alipagawa na kumuuliza ni kosa gani alilolifanya, maana akumbuka akiongea chochote, alichokifanya tu ni kutafakari ndani ya kichwa chake. Isabella alimwambia kuwa ameongea mengi na wanaume wote ni umbwa. Alimwacha pale na kuondoka, huku jamaa akiendelea kuuliza nimefanya nini jamani? Hebu rudi basi tuweze kuongea. Kuna hii siku Isadora na rafiki yake Bubes walikuwa supermarket. Wakiwa wanachagua sabuni, Isadora alimuona Xavier. Walipokutanisha macho, Isadora aliganda kama aliyepigwa na shoti. Rafiki yake alipozidi kumuongelesha na kusikia hajibiwi, aligeuka na kumtizama. Alimuita kwa sauti na kumuuliza amezubalia nini. Isadora alishtuka, ila alizuga na kudai kwamba hakuna. Rafiki yake alimuuliza achague ipi, akamwambia yote utakayochagua ni sawa. Isadora alimdanganya kwamba kuna kitu anataka kwenda kuchukua mara moja, akawa ametoka. Alianza kuzunguka mle ndani akimtafuta jamaa kila kona bila mafanikio. Akiwa kama anaelekea kukata tamaa, jamaa alitokea wakagongana. Jamaa alimshikilia na kumwambia awe makini, hayupo tayari kuona mwanamke mrembo kama yeye anaumia. Isadora alionekana kupagawa, maana asikii mawazo ya jamaa. Xavier alimpa mkono huku akijitambulisha. Hata walivyoshikana mkono, jamaa akiendelea kumwangalia, ilionekana dhahiri kwamba kuna kitu alikuwa anatafakari. Isadora alizidi kuchanganyikiwa zaidi alipogundua kwamba hasikii jamaa anachokiwaza. Wakiwa bado wameshikana mikono, Xavier alimwambia kwamba anamwangalia sana, ila hajali maana ana macho mazuri. Ghafla rafiki yake alitokea wakaachiana mikono. Alijitambulisha na kudai kwamba ni rafiki yake. Xavier naye alipojitambulisha na kutaka kumsalimia, Isadora aliwahi mkono na kumshika. Hapo pote alitaka kuhakikisha kwamba hasikii mawazo ya jamaa. Xavier alihisi kwamba binti amemuelewa. Alipomwachia na kusalimiana na rafiki yake, Bubes akawa tayari ameshamtamani jamaa. Wakiwa bado wameshikana mikono, Isadora alimshika mkono rafiki yake.
Aliposikia alichokuwa anakiwaza alimvuta mkono moja kwa moja. Xavier alishtuka, ila alivunga na kuwaaga kisha akaondoka. Bubes alianza kumwambia Isadora ikiwa hajui namna gani ya kumteka mwanaume, amwambie amfundishe. Isadora alimwambia rafiki yake kuwa kinachomuumiza kichwa ni kwamba hawezi kusikia mawazo ya jamaa. Rafiki yake alishindwa kumuelewa, akidai inakuwaje, wewe si unasikia mawazo ya kila mtu. Wakiwa bado wameshangaa alimshika rafiki yake. Alishangaa kusikia ujinga rafiki yake aliyekuwa akiufikiria. Wewe mbona hubadiliki? Unadhani wewe unanishinda kuwachombeza wanaume? Rafiki yake alishtuka, akawa anashangaa ikiwa sasa bado una uwezo, kwa nini usiweze kusikia mawazo yake yeye? Wakiwa wamefika nyumbani, rafiki yake aliingia mtandaoni na kuanza kumchimba jamaa. Alimpa wazo Isadora apime kwamba bado uwezo anao kupitia wafanyakazi wake. Alimuita mlinzi aje achukue chakula. Alimpa chakula na kujifanya kwamba kinataka kudondoka, akamshika mkono. Jamaa akiwa anamwangalia alianza kufikiria ujinga akikumbuka wanachokifanya na mfanyakazi wa ndani. Yule mfanyakazi naye akaja na bega aliyokuwa ameagiza mchukulie chumbani. Na alipomshika mkono alisikia mawazo yake akimwaza huyo mlinzi. Moja kwa moja akagundua kwamba akitoka huwa anafanya mambo. Alimwambia yule mwanamke akishika mimba atamfukuza na yule ambaye atakuwa amempa mimba. Moja kwa moja walianza kurushiana michambo, wakisema kwamba hawapendani wala hata waendani. Walifika mbali hadi kuambiana kwamba wanachukiana kinyama. Isadora na rafiki yake waliendelea kuwashangaa, ambacho akijui ni kwamba huyu mwanamke anaweza kusoma mawazo ya mtu. Baada ya muda, Bobes akiwa anaendelea kuperuzi kwenye mitandao akimtafuta jamaa, alimpata na kumwonyesha rafiki yake Isadora. Waligundua kwamba ni mfanyabiashara mkubwa na huwa anatoa mafunzo ya namna ya kufanya biashara. Bubes alimwomba rafiki yake ajiunge na darasa lake linalokuja ili waweze kukutana tena. Isadora alihakikisha amefika mapema. Xavier alipopita alimuona na kumkumbuka, akamwambia kwamba wameshawahi kuonana. Isadora alizuga huku akipingana naye, akidai kwamba ni mara yake ya kwanza kumuona. Xavier alianza kumkumbusha. Isadora akapretend kana kwamba ndo anamkumbuka. Waliongea huku Isadora akimsifia kuwa ametoa mafunzo mazuri. Xavier alimshukuru moja kwa moja akamwomba hadi namba ya simu. Walipeana namba na kuahidiana kukutana tena, maana msaidizi wa Xavier alimkumbusha kwamba kuna mahali inabidi waelekee. Isadora alipofika nyumbani moja kwa moja alimfuata rafiki yake chumbani. Alimpa taarifa njema ya kwamba wamebadilishana namba na jamaa anaonekana anataka kumtoa out kwenda kupata dina. Rafiki yake alimpongeza kwa furaha huku akicheka. Siku yao ya kwanza kwenda dina, jamaa alifika mapema. Isadora alipotokea, jamaa alipomuona aliinuka na kumfuata. Alimpa mkono na kumkaribisha. Walipofika mezani, jamaa alimkokotea kiti akakaa. Xavier naye alielekea kwenye kiti chake na kukaa. Baadaye tunaona wapo ndani ya gari, jamaa akiwa amemrudisha nyumbani. Kutokana na kwamba Isadora anaendelea kumwangalia akitafakari kwa nini hawezi kusikia mawazo yake, Xavier alimweka wazi akisema kwamba anahisi amempenda maana anamwangalia sana. Isadora alipoanza kucheka, jamaa alimwambia asimfikirie vibaya, amesoma vitabu vingi vya mapenzi ndio maana anahisi hivyo. Isadora alishtuka na kumuuliza ikiwa anasoma. Jamaa akamwambia kwamba anasoma vitabu. Alimuuliza anapenda vitabu vya aina gani. Xavier alidai kwamba anapenda vitabu vyenye simulizi za kufikirika. Naye akamuuliza ikiwa Isadora anapenda kusoma vitabu. Isadora alipojibu ndiyo, jamaa alimchukulia kitabu na kutaka kumkabidhi, akimwambia kwamba akikisoma atakipenda sana. Isadora alipokiona alishtuka sana, maana hakuamini kwamba jamaa anasoma vitabu vyake. Xavier yeye aliendelea kumsifia akisema huyu mtu anaandika hivi vitabu, anaandika vitabu vizuri sana. Na ndani ya hiki kitabu anazungumzia kuhusu zawadi za nguvu alizopewa. Aliendelea kuongea akisema kwamba anaburudika sana anaposoma vitabu vya maandishi huyo. Isadora aliendelea kushangaa hadi Xavier akaanza kujishuku na kuuliza ikiwa amefanya kitu kibaya. Isadora ilimbidi amweke wazi akisema kwamba huwa haamini kwamba watu wengi wanasoma vitabu vyake. Jamaa alishtuka na kuanza kumuuliza mara mbili mbili ikiwa ndo yeye, maana ni shabiki yake mkubwa sana. Jamaa alipogundua kwamba ni yeye alifurahi sana hadi akaanza kuchunguza picha iliyokuwepo kwenye cover kama ni ya kwake. Jamaa alichukua kalamu fasta na kumwomba asaini kwenye kile kitabu. Bila hiana Isadora alisaini kile kitabu, huku wote wakionekana kuwa na furaha. Walikubaliana kuendelea kukutana, maana kila mmoja na furaha akiwa na mwenzie. Walipomaliza maongezi yao walikumbatiana. Isadora akashuka gari na kuondoka. Alipoingia ndani kwake alionekana kuwa na furaha kubwa sana, huku akiwa anaimba na kucheza taratibu. Alipofika kwenye kiti na kukaa, mama yake akawa ametokea na kumuuliza, yule ndo mume wetu? Isadora alishtuka vibaya mno, maana hakuwa anajua kwamba mama yake amekuja. Mama yake alimwambia kwamba amewaangalia kwa muda kupitia dirishani, hivyo amweke wazi. Kabla ya kulala, Xavier alimvutia waya Isadora. Alipokea na kuanza kuongea naye. Xavier akamtaka radhi kwa kupiga usiku sana, akidai huenda amemwamsha usingizini. Isadora alipomwambia kuwa bado hajalala, Xavier alishtuka na kutamani kujua alikuwa anafanya nini. Isadora akamwambia kuwa alikaa akisubiria simu yake. Xavier alijikuta akicheka, wakaanza kupiga stori akimwambia kwamba bado anatizama kitabu alichosaini. Alianza kumsifia akimwambia kwamba ana uzuri wa ajabu, yaani nje na ndani kote amekamilika. Isadora yeye alidai kwamba kinachomtatiza ni kwamba hawezi kumsoma mshikaji. Xavier alianza kumuuliza, unamaanisha nini kama hayo uliandika kwenye hiki kitabu? Isadora akasema ndiyo, kwani ukijua kwamba nina nguvu kama hiyo utaniacha? Xavier alimwambia kwamba hayo ni mambo ya kufikirika, sio mambo ambayo anaweza kutokea. Isadora hakuonekana kufurahishwa na kauli ya jamaa. Alimuaga na kumwomba waongee asubuhi.
Jamaa alihisi kwamba kuna kitu kitakuwa hakiko sawa. Hata alivyouliza Isadora hakuwa tayari kumwambia. Walipomaliza kuongea, mama Isadora naye alikuja chumbani akitaka kujua Xavier ni nani. Isadora alimwambia mama yake kuwa jamaa anampa wasiwasi. Anashangaa kwa nini hawezi kusoma mawazo yake, maana na imani kwamba watu ambao hawezi kusoma mawazo yao ni watu ambao wapo ndani ya familia. Isadora alifika mbali na kuanza kumuuliza mama yake kia aliwahi kumchiti baba yake. Mama Isadora alikasirika na kuanza kumkemea binti yake, huku akimkanya vikali na kumtaka asimvunjie heshima. Isadora aliomba msamaha, ila akadai kwamba amechanganyikiwa, hajui cha kufanya. Mama yake alimtuliza, akamwambia kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Anachotakiwa kufanya ni kumwomba jamaa amlete pale nyumbani. Ila Isadora akakataa, akasema ni bado mapema. Baada ya siku Xavier akiwa nyumbani, rafiki yake alikuja kumtembelea. Wakawa wanapiga stori, Xavier alimueleza kila kilichotokea baina yake na Isadora. Rafiki yake alimshauri kwamba anachotakiwa kufanya ni kumfuata Isadora popote alipo aweze kuongea. Xavier alimwambia kwamba itabidi aende nyumbani, maana hana ofisi, anafanyia kazi nyumbani. Rafiki yake alikubaliana naye na kumwambia kuwa hana njia nyingine. Baada ya siku tunamuona Isadora na begi la mama yake. Mama yake ndo anasafiri kurudi kwake. Isadora anamuita mama yake awaye asije akachelewa ndege, akimwambia pia kuwa mtu wa Uber yupo karibu kufika pale. Mama yake akiwa bado yupo bize chumbani, mlango ukagongwa. Isadora alidhania kwamba ni dereva wa Uber aliyekuwa akigonga. Alimwambia kuwa mlango upo wazi apite ndani. Kwa kuwa alidhania kwamba ni dereva wa Uber, alitaka kumpa ile begi hata aipeleke ndani ya gari. Akashtuka sana alipoona kwamba ni Xavier. Alipomuuliza amefuata nini pale, jamaa alimwambia kuwa alimpigia simu, akatuma message ila hajibiwi. Hivyo ameamua aje mwenyewe kujua kitu gani kinachoendelea. Isadora akiwa bado hajajibu, mama yake alitokea, akachukua begi lake na kusema samahani sana kwa kuchelewesha dereva. Alipomtizama akamkumbuka, akasema huyu sio yule kijana uliyeniambia kwamba unampenda. Isadora aliaibika na kumuita mama yake akimwomba aache kuongea zile habari. Mama yake kwa furaha alimuomba binti yake amtambulishe. Xavier alipotaka kujitambulisha, Isabella akaanza, mama, huyu ni Xavier. Xavier, huyu hapa mama yangu. Mama Isadora alimpa mkono, jamaa akamsalimia kwa heshima zote. Mama Isadora alianza kumsifia hata kuanza kuongea vilugha, akisema kwamba jamani handsome boy. Isadora yeye aliendelea kuona aibu na kumuita mama yake akimtaka anyamanze. Mama Isabella alimuuliza ikiwa ndo dereva aliyekuja kumchukua. Akamwambia ajisikie huru, hana shida na kazi yake. Xavier alimwambia hapana, ila akamwambia kuwa anaweza kumpeleka popote anapotaka kwenda. Mama Isadora alimweleza kuwa anaelekea airport. Jamaa akasema usijali mama, nitakupeleka. Isadora alidai kwamba haiwezekani maana tayari wameshaitisha Uber. Mamake alimshangaa akimuuliza ana shida gani ikiwa jamaa amekubali kumpeleka. Alimtaka afanye kucancel hiyo request ya Uber. Xavier ndo awapeleke, ila hata wakiwa njiani wanarudi wapate muda wa kuongea. Mama Isadora alitoka zake nje huku Xavier akimwambia kwamba begi lake analileta. Isadora aling'ang'ania begi la mama yake. Xavier alimwomba aachie begi maana amepewa ruhusa na mama yake mkwe. Kwa hasira Isadora alitoka nje. Jamaa naye akachukua begi na kuwafuata. Xavier na Isadora akiwa njiani anarudi nyumbani hawakuweza kuongea maana Isadora alikuwa amenuna muda wote. Alipomfikisha kwake, Isadora alimshukuru na kutaka kuondoka. Alipojaribu kufungua mlango akagundua kwamba umeblokiwa. Alimtaka mfungulie aweze kutoka. Xavier akamwambia kuwa atafanya hivyo baada ya kumweleza alichokifanya. Isadora aliendelea kusema kwamba hajafanya kosa lolote. Xavier aliendelea kubembeleza akidai ikiwa kuna kitu alifanya bila kujua anaomba asamehewe. Isadora alianza kuongea kwa jazba akimtaka afungue mlango. Ashamwambia kwamba hajamkosea chochote. Jamaa alifungua mlango, Isadora akatoka na kuondoka. Xavier alishindwa kuondoka akamfuata hadi ndani. Aliendelea kumbembeleza akimwomba amwambie alichomkosea. Akiwa amemshika mkono, Isadora aliendelea kujaribu kumsoma mawazo ila akashindwa. Isadora aliendelea kuchanganyikiwa akimwambia kwamba hawezi kuwa naye mtu ambaye hawezi kumsoma. Xavier naye alipagawa akamuuliza, unamaanisha nini? Unataka kunisoma ili iweje? Unisome kwa njia zipi kwani? Kwani wewe ni mchawi? Sijui. Huenda ndio mimi ni mchawi. Isadora aliendelea kulalamika hadi akakaa kwenye kiti. Jamaa naye alikaa na kuanza kuongea naye. Dola, nikikwambia kwamba najua kinachoendelea au nachokizungumzia, nitakuwa nakudanganya. Sikiliza, najua kwamba huenda umeumizwa sana huko nyuma, ambavyo viliweza kukufanya usiwaamini tena wanaume. Ila nachotaka ujue ni kwamba mimi ni wa tofauti na unaweza kuniamini. Xavier aliendelea kuongea naye kwa utulivu huku akiwa amemshika. Kitu ambacho kinaendelea kumchanganya Isadora ni kwamba anajaribu kusoma mawazo ya jamaa ila hawezi kabisa. Xavier alihakikisha wameelewana, akamwahidi dina kwake. Siku ilivyowadia, Isadora alielekea kwa jamaa. Alipofika na kubisha, dada yake na Xavier alitokea. Bahati mbaya akawa amevaa t-shirt ya jamaa. Isadora alidai kwamba huenda amekosea namba. Dadake Xavier akamwambia kwamba hajakosea namba. Namba aliyoitaja ndo namba ya nyumba yao. Alipomuuliza anamtafuta nani na kumwambia kwamba anamtafuta kaka yake Xavier, dada Xavier alijibu kwamba kaka yake yuko bafuni. Alimuuliza ikiwa na ahadi naye. Isadora hakutaka kuendelea kuongea mengi, akaaga na kutaka kuondoka. Bahati nzuri Xavier akawa ametoka.
Isadora alianza kumtukana, wanaume wote nyie ni umbwa, hata sijui mpoje nyie. Xavier alimshangaa na kumuuliza anasema kitu gani? Oh, naongea kitu gani? Ndio maana uliniambia nije mida hii. Ulitaka upate muda wa kutosha wa kumfukuza huyu mgeni wako eh? Xavier alianza kumcheka huku Isadora yeye akiendelea kulalamika. Alipotoka kuondoka alimweka wazi kwamba yule aliyemuona ni dada yake. Isadora alishtuka na kuanza kuaibika. Jamaa akamwambia kwamba ni dada yake anayekuja kumtembelea mara kwa mara. Isadora aliomba msamaha. Jamaa akamwambia asijali. Alimwahidi kwamba hawezi kumchiti kamwe. Yaani yeye akipenda amependa tu. Alianza kumsifia kuwa amependeza, akamkaribisha ndani. Walipofika ndani, Xavier alimtambulisha kwa dada yake. Dada yake aliposikia jina lake akaanza kufikiria, mbona jina lako kama sio ngeni katika masikio yangu? Alianza kumuuliza ikiwa ndio yeye Isadora mwandishi wa vitabu. Akasema ndiyo. Dada yake Xavier alimkimbilia na kumkumbatia kwa nguvu. Sasa akiwa bado amemkumbatia akaanza kufikiria, akisema kakangu lazima uwe mwanamke mzuri kama huyu, lazima muoe huyu huyu. Ambacho hakijui ni kwamba mawazo yake wameyasikia kitambo. Alianza kumsifia akimwambia kwamba familia yake nzima wanapenda vitabu vyake. Baada ya kumkaribisha na kukaa, dada yake Xavier alimfuata kaka yake, akamtaka muombee nafasi kwa mpenzi wake waweze kupiga picha kwa pamoja. Xavier akamwambia aende kwanza mletee kinywaji. Walipomaliza kula, Isadora alimkumbusha jamaa kwamba alimahidi kumuonyesha picha zake za utotoni. Walitoka pale na kuelekea chumbani. Jamaa akaanza kumuonyesha picha zake, naye baadaye akamwomba muonyeshe picha ya bibi yake. Isadora alichukua simu yake na kumuonyesha. Jamaa akakiri kwamba walikuwa wanafanana sana. Walipoanza kumung'unya pipi, ghafla dada yake Xavier akawa ametokea. Kakaka alipomuuliza amefuata nini pale, alimwambia kwamba simu yake ilikuwa inaita, hivyo alikuwa amemletea simu yake. Xavier alitaka waendelee, ila Isadora akakataa, akadai kwamba sio kitu sahihi kufanyika ikiwa dada yake yuko pale. Kama kawaida, kabla ya kulala wanapigiana simu. Alivyompigia simu na kuanza kupiga stori, Xavier alimwambia kwamba alifanya makosa kuondoka, maana dada yake ni mtu mzima, hivyo anaelewa kila kitu. Isadora alikiri kwamba na yeye alitamani kuwa naye, ila asingeweza. Xavier alimwambia kwamba tangia aondoke hajaacha kumfikiria hata kwa sekunde moja. Isadora naye alikiri kwamba bado anamfikiria na anatamani angekuwepo karibu naye. Xavier alichotaka tu ni amkaribishe, muda wote anaweza kwenda kwake. Isadora alimkaribisha, akamwambia yupo nyumbani na amemsubiria. Xavier alikata simu na kutoka ghafla. Isadora alidhani kwamba jamaa anatania. Akiwa nyumbani na kuendelea kupata kinywaji, alisikia mtu anayebisha. Moja kwa moja akajua kwamba ni Xavier. Alitoka na kwenda kumfungulia. Walipofika ndani, Isadora aliendelea kushangaa akisema kwamba hakudhania kwamba jamaa atakuja. Jamaa alizidi kumtizama kwa macho ya matamanio, huku akiongea kwa sauti ya chini sana. Isadora alimsogelea akaanza kumung'unya pipi taratibu, huku akijiandaa kuvunja amri ya sita. Asubuhi na mapema, Isadora ndo alikuwa mtu wa kwanza kuamka. Alipotoka chumbani, ghafla akasikia mlango unagongwa. Alipokwenda kufungua, kumbe Bubes alikuwa amekuja kumtembelea. Bubes aliingia huku akiongea kwa sauti, huku Isadora akijaribu kumtuliza, maana hataki aongee sana, atakuja kumwamsha jamaa. Isadora alijaribu kumdanganya Bubes kwamba hakuna kitu kinachoendelea, ila Bubes akawa tayari ameshaona nguo ya jamaa, na kinachomshinda ni kujikaza, kila mara anajikuta ametoa sauti. Wakiwa bado wanaongea, aliona nguo ya ndani ya Isadora alipoacha pale sebuleni. Ingawa Isadora alijaribu kuificha, Bubes akawa tayari ameshaiona. Waligombania hadi Bubes akaishika, akapiga kelele akisema, ulikuwa umevaa hii? Eh? Jamani, nguo gani kama hii? Naona hata ulikuwa hujapendeza bibie. Jifunze kuwa mtoto wa mjini wewe. Isadora aliendelea kumuomba atulie. Ghafla Xavier alitokea akiwa kifua wazi, maana usiku hakuweza kusafiri na tisheti yake hadi chumbani, aliacha pale sebuleni. Bubes alimsalimia huku akiendelea kutania akisema na imani wamefurahia sana usiku wa jana. Alipoendelea na utani wake, rafiki yake alimsukuma akimtaka atoke. Alipoondoka, Xavier alimsogelea Isadora akamwambia imekuwaje amwache chumbani peke yake. Jamaa alimwambia kwamba kuna biashara bado ambayo hawajamalizia. Walipotaka kuanza kumung'unya pipi, jamaa akawa amepigiwa simu. Alipoitizama hakutaka hata kupokea, maana alikumbuka kwamba kila Jumamosi wana mkutano kule kazini. Alichukua tisheti yake na kuivaa fasta akimwaga Isadora na kumwambia kwamba wataonana baadaye. Alimtandika busu la shavuni na kuondoka. Isadora alibaki akilalamika, maana hamwamini mshikaji kutokana na kwamba hawezi hata kusoma mawazo yake, na kutokana na kwamba wanaume wote aliokuwa akikutana nao hapo nyuma ni waongo, haamini kwamba jamaa ni mkweli. Alimfuata rafiki yake chumbani na kuanza kulalamika. Rafiki yake alijaribu kumtuliza, ila Isadora akawa anaonekana kuto kumuelewa. Xavier naye tunamuona yupo kazini huku akiendelea na majukumu yake. Baadaye yule msaidizi wake alikuja na kumpongeza akisema kuwa hakuamini kwamba atakuja kwa muda. Upande wa Isadora na Bubes wapo ndani ya gari huku akiongea. Isadora analalamika akidai kuwa jamaa anaonekana muongo, hata hakuweza kupokea simu mbele yake. Na ikumbuke kwamba ilikuwa Jumamosi. Hivi ni ofisi gani wanaofanya kazi Jumamosi? Xavier pia aliendelea kupiga simu, mwanamke akawa hapokei, akituma message hajibu. Ikabidi amfuate nyumbani. Alipofika na kugonga mlango, Bubes alikuja na kuchungulia. Yeye alikuwa anadhani kwamba ni chakula alichokuwa amekiagiza. Alipoona kwamba ni Xavier, Alirudi ndani na kumwambia Isadora. Isadora akamtaka mwambie kwamba hayupo. Alikusanya vitu vyake fasi na kuelekea chumbani. Bubes alirudi na kufungua mlango, akaanza kuongea na Xavier. Xavier alitamani kujua kinachoendelea. Bubes akamweleza kwamba Xavier hana tatizo. Tatizo ni rafiki yake Isadora. Alimahidi kuongea naye na kuhakikisha kila kitu kipo vizuri. Xavier alimwachia zawadi aliyokuwa amemletea Isadora akaondoka zake. Baada ya siku Isadora alianza kuota ndoto zinazoashiria kwamba jamaa ndo mwanaume wa ukweli. Alipopiga simu jamaa akawa hapokei, akituma message mshikaji hajibu. Alipanga safari na kwenda kumuona. Alipofika ndani akakutana na yule mfanyakazi wa jamaa. Alianza kumhoji akimuuliza naye ni nani yake. Alimweleza kwamba ni mfanyakazi na asishangae kwa kuwa hajavaa uniform, yaani anamchukulia kama mdogo wake, ndio maana anaweza kuvaa kila kitu anachokitaka. Alipoona kwamba Isadora amekuwa kama na wivu, aligundua kwamba yule ndio mpenzi wake. Yule mfanyakazi wake naye alimuuliza, "Oh, kwa hiyo wewe ndio Isadora eh? Mpenzi wake na bosi wangu." "Oh, yule mwandishi." Alipojibu ndiye alimkumbatia kwa nguvu. Akasema, jamani, kufanya kazi kwa huyu bosi wangu imekuja na baraka. Leo nimemkumbatia menta wangu jamani. Yeye anafikiria kizembe tu bila kujua kwamba huyu Isadora anasikia mawazo yake. Natamani na mimi siku moja niwe na uwezo kama huu. Jamani, kuna watu mtapitia mengi. Xavier aliitwa akaja, wakaanza kuongea. Jamaa alimweka wazi kwamba hataki mapenzi naye tena. Ameishia kuumia na kuteseka. Hivyo naye aliamua kukaa pembeni. Isadora aliuliza ikiwa ndio maana jamaa aliacha kupiga simu na kutuma message. Xavier alisema ndio na kuanza kulalamika. Isadora alimfuata na kumtandika busu moja kwa moja. Jamaa alinyanyuka na kumwambia kuwa sio kila kitu unachokiacha unaweza ukakipata tena. Isadora alianza kubembeleza akiomba msamaha, akisema kwamba anajua amekosea na anajutia makosa yake, hivyo anaomba apewe nafasi nyingine. Kutokana na Xavier anavyompenda mtoto alishindwa kujikaza, wakaanza kumung'unya pipi. Moja kwa moja waliongozana kuendelea chumbani kuvunja amri ya sita. Isadora siku hizi akiwa anafanya kazi, anafanya kazi kwa furaha kubwa sana, maana anazidi kukumbuka mambo mazuri anayopata kutoka kwa jamaa. Ukisikia mapenzi mbashara, mapenzi ndiyo haya. Ukisikia kila wakati na kufikiria, hivi ndio wanavyomaanisha. Alafu endelea kujifanya uko single na uko happy. Watu wakidanganyana eti kujipenda mwenyewe. Kujipenda ndiyo, lakini pia tumeumbiwa kupenda watu wengine. Kuna siku Isadora alitamani kumfanyia surprise mpenzi wake. Alipofika kazini alimkuta jamaa akiwa analumbana na mwanamke anayetaka kulala naye. Huko nyuma aliwahi kufanya mapenzi, sasa mwanamke bado anamtaka. Xavier akawa anakaza kidai, wewe unataka kuolewa, si umechumbiwa? Kwani unafanya mambo kama haya? Eh? Mwanamke ni king'ang'a kabisa, anazidi kung'ang'ania. Anajitahidi kutumia kila njia ili aweze kumpata. Ila Xavier alisimama kiume na kumwambia kwamba hawezi kulala naye tena. Baada ya Isadora kuona hali ile alitoka na kukimbilia bafuni, akidhania kwamba Xavier ni mwanaume mwenye kuchukua kila mwanamke. Yule mwanamke alimwambia Xavier kuwa hata kama amekataa, anataka kwenda bafuni, anajua akiwa anamfikiria ataweza kumaliza mwenyewe. Yule mwanamke aliingia bafuni, Isadora naye akiwa ndo anajiandaa kutoka. Waligongana kwa bahati mbaya, Isadora akamshika mkono, na yule mwanamke alikuwa bado anamtafakari Xavier alivyofanya hapo awali. Isadora akawa ameyasoma yale mawazo, aisee alipagawa kinoma noma. Alipomwachia mkono alimshika tena, akamwomba aendelee kufikiria ili amsikilize. Yule mwanamke aliyosikia vile alianza kupiga kelele akijinasua mikononi mwa Isadora. Isadora alitoka mbio na kuondoka zake. Msaidizi wa Xavier akawa amekuja pale na kuuliza kinachoendelea. Walimfuata Xavier na kumweleza kila kitu kilichotokea. Jamaa ikabidi atoke na kuelekea kwa Isadora. Alipofika pale alimkuta Isadora akiwa anaongea na mama yake, huku analalamika akisema, kwa nini watu wengine wote niweze kuwasikia lakini yeye tu nisiweze kumsikia? Hivi inakuwaje? Xavier alimsikiliza akaanza hata kuhamaki na kusikia uoga. Kumbe mwanamke yuko hivi. Isadora akiwa anaendelea kulalamika, Xavier akamuuliza, kwa hiyo hicho ndio kinachokufanya ushinde kunipenda? Walianza kutupiana maneno. Jamaa akimuuliza kwa nini hakuwahi kumwambia kwamba anasikia mawazo ya watu, huku naye Isadora akisema kwamba analala na yule mwanamke. Walishindwa kuelewana, wakaanza kutamkiana maneno mabaya. Waliamua kuachana moja kwa moja, wakisema kwamba hawaendani na hawezi kuja kuishi pamoja kamwe. Xavier alifika nyumbani na kuanza kunywa pombe, huku Isadora naye akiendelea kunywa pombe. Unajua kiburi bwana ni kitu kibaya, kuliko wakae wayamalize. Wamekimbilia pombe wakidhani kwamba inaweza kuwasaidia kutatua matatizo. Xavier alimwomba hata mfanyakazi wake achukue likizo, maana anataka kuwepo pale peke yake. Bubes alipofika kwa rafiki yake aligonga sana bila mafanikio. Isadora yupo ndani ila hataki kuonana na mtu yeyote. Bubes alijaribu hata kupiga simu ila Isadora hakupokea. Xavier huko alipo anazidi kuangalia picha za mrembo, inaonekana dhahiri kabisa kwamba bado anampenda. Mama Isadora alimpigia mwanaye na kuongea naye, akamtaka mtafute jamaa na kuomba msamaha. Jamaa inaonekana anampenda sana, ila Isadora kiburi chake kipo juu sana, hataki kunyenyekea na kukubali kwamba ana makosa. Usiku Isadora akiwa amelala, aliota jamaa akiwa amekuja na rafiki yake kuja kumvisha pete ya uchumba. Na kwa pembeni pale bibi yake alitokea akionekana kutabasamu sana. Isadora aliposhtuka usingizini akajua kwamba jamaa ndo mume wake wa maisha. Aliamka na kujiandaa fasa ili aelekee kwa Xavier.
Akiwa anatoka alikutana na Xavier naye akiwa amekuja kumuona. Isadora alianza kuomba msamaha akisema kwamba anajua ni jinsi gani amemtenda na kumuumiza vibaya mno. Huenda hata astahili msamaha wake, maana ni kama aliamua kumfuata mwalimu kipofu. Ila anachotakiwa kujua ni kwamba bado anampenda na anatamani kuwa naye. Xavier alimwambia kuwa tayari ameshamsamehe, naye akamwomba msamaha kwa kumuita mchawi, na zawadi aliyonayo ni muhimu sana, ameitumia katika kuwaponya watu tofauti tofauti. Alimweka wazi kuwa Bubes alimfuata na kumweleza kila kitu. Walikubaliana kuanza upya na kuahidiana kupendana hadi kifo. Wakiwa bado wanaongea kimahaba, Xavier alimwambia Isadora kwamba kuna mambo anataka kwenda kumwonyesha chumbani kwake. Isadora alipodai kwamba yupo tayari, jamaa alimnyanyua na kumpeleka juu kwa juu. Na huu ndo mwisho wa movie yetu hii. Niwe na imani kwamba umejifunza mengi. Na kwa wale wageni niwakumbushe kusubscribe ili waendelee kupata kazi zetu bora. Vile vile msisahau kulike, kucomment na kushare. Uliyekuwa mtega sikio ni mimi Elra Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Bye.